Nataka nizungumze kuhusiana na kipepeo. Jamani, mume sasa hivi ametoka kazini, amechoka, jua ni lake, upepo ni wake, ubaridi ni wake. Wanawake hawa wanaume, haswa huyo uliyemchagua wewe, ana vituko kweli, muda mwingine ni bomu la machozi kweli, lakini mwisho wa siku ndiye mwanamume uliyemchagua. Kwa hivyo muonee imani japo kidogo. Amejitahidi huyo kutoka kwenda kutafuta kwa ajili yako wewe. Hayo mambo mengine ndio ameumbiwa hivyo. Mwanamume kaumbiwa kutamani, kwa sababu wengine wanalalamika, oh Mash Baby, hata huyu mwanamume nikimramba nyayo haezi kutulia. Na kama kuna kitu kibaya mwanamke usichokijua, ogopa sana mwanamume ambaye anakwambia nakupenda wewe tu. Urongo, anakudanganya. Bora hata iwe unamwambia kila akitoka, mume wangu, basi jichunge na ujiangalie, kuna akina Manyonyo, kina Amina Manyonyo huko nje. Najua mitihani yapo, najua, lakini chonde chonde mume wangu, fanya kama unamkumbusha vile. Lakini wewe unataka mume wa kwako peke yako, hayupo chini ya ili jua, nakwambia mie. Labda umchonge sanamu alafu unamwangalia kama kibwengo. Lakini ati mwanamume wa kukupenda wewe peke yako, awe Mwenyezi Mungu hajaumba kiumbe kama hicho. Na kama yupo basi ni muniite jamani, Mash Baby, hata kama itakuwa yuko sehemu gani nije nimshuhudie. Sasa huyo huyo wako, hayo maradhi yako uliyoyachagua, msikilizaji, akija nyumbani mwambie karibu mpenzi wangu. Ameshakoga pale, umemtilia maji iliki, mdalasini, mbirisau, pilipili manga, pilipili wowo. Almuhimu yani mwanamke kujiongeza, umekwenda ukamsinga. Baada ya kumsinga sasa, labda wenyewe mupo sasa hivi kwenye kitanda, kama kwenye kochi, kama kwenye busati. Wewe mwanamke umeketi, umekunjua maguu, alafu mwanamume anakaa hapo katikati ya miguu yako, kichwa amekilaza kifuani, alafu unachukua kipepeo kama hichi. Unakiona kipepeo kama hichi? Sijui kama kamera inaonyesha ama kitu gani. Kipepeo kama hichi, msikilizaji, sasa hivi hiki kimeandikwa mimi ni wako. Hichi kipepeo kina upepeaji wake. Amelala mke wako kwenye kifua chako cha 6x6, maanake ni mwanamke uliye na T3 zako mjini kama hichi changu. Amelala, alafu unaanza kumuuliza huku ukimpepea pole pole mwenyewe, alafu unamwangalia kwa madaha, jito umelilegeza mtoto wa kike, yani mtu akikuangalia ni kama ambaye unataka kutoa roho. Sijui kama unapata hiyo taswira. Alafu ndio jito umelilegeza, sauti ni ile ya 17. Mume yuko kwenye kifua, unamuuliza haya, vipi mume wangu, pole kwa kazi, pole pole unampepea. Alafu sasa huu mwili pia unateza, mkono unalegea, sio kwamba unapepea kama ambayo unapepea jiko, hapana. Taratibu, pole pole za kazi, mume wangu, pole, karibu, chakula kipo tayari, utaanza kula ndio ule, alafu ama utakula ndio ukule. Pole pole unamuuliza zaka hivyo, yani nakupatia matumizi ya ano kipepeo ano. Basi pole mume wangu, darling, kama mnaitana darling, kikombe cha chai, kibakuli, nyonda mkaliaini. Yani kama huyo mume pia ana hasira, hasira zinatulia. Kama ilikuwa amepanga pesa akazipeane kwa mchepuko, pesa atazitoa. Mengine yanafanya, lakini akija kwako we jitimize kama mtoto wa kike. Unatulia mume umemweka hapa kwenye kifua, Alafu kama ndio ana ndevu hatari kabisa, jamani, ndevu marazi yangu. Kama ana ndevu unakishika kile kidevu huku unamwambia jamani, pole mume wangu, nimekupikia chakula unachokipenda, unachokitaka. Utakula ndio yule ama utakula ndio ukule? Anakuambia hapana bwana mpenzi wangu, mimi nataka kula mpishi kwanza alafu ndo nile. Unamwambia he wallah baba, neno lako shilingi. We uogopi? Kipepeo. Na mwanamume ukiona kitu kama ano njiani kinauzwa, kinunue baba. Ukifika nyumbani hata kama kuna feni, mwambie mpenzi wangu zima feni, nimeleta kipepeo ni pepe. Kupepewa raha. Yaani ni kama vile chakula ni moto, alafu mpenzi wako akufanyie alafu akulishe kipepeo. Zima feni nkupepee. Alafu ndio unamwambia maneno matamu, maneno ya kumtoa nyoka pangoni, maneno ya kumtoa mume akupe ATM, maneno ambayo utampatia maneno akupe title deed, maneno ambayo wewe uogopi. Kipepeo pole pole. Alafu katika kumpepea yule mume na mwili wako pia unatukusika, mtoto wa kike. Kama ntii tatu zitingishe mama. Amelala kwenye tii tatu zake mjini. Tii ya kwanza kifua, alafu anatezea tumbo tii ya pili. We uogopi. Taratibu. Sio unapepea kama unashikisha jiko ama unataka kuwasha jiko. Hapana, mtoto wa kike. Katika kupepea unahitajika mkono ulegee, uwe taratibu, mwili kidogo unacheza. Yaani kama unamliwaza yule mume. Ukifanya tamaki, mume amelala kwenye kifua. When was the last time mume wako ama mpenzi wako kalala kifuani? Yaani mpaka amefall asleep, unamwambia basi babe, twende chumbani. Munaoshikana mikono, munaokotana we na mpenzi wako, munakwenda chumbani. When was the last time? Kwa sababu inahitajika wewe kama mtoto wa kike, though it is a two-way traffic, lakini inanoga zaidi ukiomba mechi, ukimwambia mpenzi wako jamani, nimejitayarisha kwa ajili yako. Unajua vitu vingine vya kujiongeza, na hakuna mechi tamu ama hakuna kuvumbulana kutakuwa kutamu kama mwanamke kumwambia mkewe, mumewe kunradhi, nimejiandaa kwa ajili yako mpenzi, karibu kitandani. Wewe unamuomba mume aje kitandani ama unakuwa tu kama morio, mutapatana mbele mbele? Kitu gani? Mwambie mume wangu, tafadhali, nimeshajiandaa kwa ajili yako, karibu kitandani. Umwangalie kijana dume kama ataendelea kuangalia simu, kuchezea simu, ataangalia mpira ama ataacha mpira aje kutumia mpira. Wewe unafanya masiara. Kwa hivyo chonde chonde jamani, taratibu. Mtoto wa kike nkujiongeza. Sawa eh? Alafu unajua yule mwana inasemekana na inavyotakikana, yule mwanamke ambaye haombi chochote basi anafaa kupewa kila kitu. Kwa hivyo wewe mume ujiongeze, kuwa na imani, mwanamke wako aliye mke wako, mpenzi wako anajieka kwa ajili yako, anajituma kwa ajili yako, na sio kwamba eti anajionyesha, hapana, ila anataka ndoa yenu, mapenzi yenu, mahaba yenu yawe imara. Ndio maana creativity inahitajika kila uchao. Sasa kwa sababu nyege nkunyegezana na imani nkutiana, wewe ukionyeshwa mapenzi kama hayo, kwa nini uranderande? Ndiyo imeshatambulika kwamba ni ismu ya mwanamume kutatatata, ni sawa, lakini kuwa na stakafiru. Muda mwingine unafaa kufinika kombe, mwanaharamu akapita. Tumeelewana eh? Mimi bado naendelea kujipepea msikilizaji, taratibu. Yaani sasa hivi kungekuwa na msikilizaji hapa amejitolea kwamba jamani, Mash Baby fanya practical na mimi, ungemuona. Maana ningemweka kwenye kifua cha 6x6 alafu namwambia pole kwa kazi, karibu nyumbani.
Utakula ndio ule ama utakula ubebe ama utakula peke yake, yani chaguo lake yeye, we ushtuki. Ina raha kupepewa sampuli hii, utalala tu.
Coco FM, ladha ya Pwani.